Mheshimiwa Rais, asante sana kwa nafasi hii. Ningependa kukushukuru Mheshimiwa Rais kwamba tangu ushike ushukani na ukampatia kazi naibu wako, alikuwa waziri wa usalama wakati huo, kazi ambayo shida tulikuwa nayo hapo Laikipia na Kerio Valley mzima, kutoka hapa Laikipia, Baringo, kazi niendelee kupitia mkono yako Mheshimiwa Rais kuniappoint. Tulikuja kushikana pia tukaendeleza na hiyo kazi, na ile phase yenye tuko nayo saa hizi tukifanya kazi na security team ni kuhakikisha kwamba bunduki yoyote kwa mkono ya mwananchi inaondolewa. Na Mheshimiwa Rais, hiyo kazi inafanywa si kwa njia ya ujasusi. Hakuna ile ya kupiga wamama, kupiga wananchi, kufanya nini. Tunatumia intelligence. Tukikupata huko na bunduki, wewe unachukuliwa na bunduki hiyo, na tunawacha wananchi, hakuna mwananchi anaumizwa. Ya pili, Mheshimiwa Rais, mbali na ile kazi ilikuwa ya banditry, wewe mwaka huu umetangaza kwamba hii ni mwaka wa ukombozi ya kuondoa mambo ya pombe haramu na bangi na mambo mengine ambayo inaumiza watoto wetu kutoka wananchi. Mheshimiwa Rais, ile directive umeleta, tutapigana na wale wanauzia watoto wetu pombe haramu na bangi na cocaine na heroin, na tutapigana na hawa kama vile tunapigana na bandits, Your Excellency. Kuna mwambieni wale ambao wanauza hapa cheap adulterated alcohol, ethanol hapa Nanyuki na hapa Laikipia County, siku zao zimeisha. Ile kazi rais amesema tutawaondoa wote watoke katikati yetu. Mheshimiwa Rais, kwa hiyo kazi tutafanya vile umehakikisha sisi tufanye, na nitarudi hapa tutembee na wananchi hawa. Asanteni sana na Mungu awabariki.